Bahari ilichafuka, tuleke ufukweni, kwa salama tutafika. Kwenye nchi ya amani, haki inahitajika.
Ushawahi kushiba mchuzi? Basi ndio ya leo. Naona mmeshiba kabla ya wali, si ndio? Nikiwaambia ACT mtaua watu kwa raha. Kweli si kweli? Raha si raha? Jamani, raha au vipi? Hebu tuambie basi DJ, jamani, raha au vipi? Eh? ACT Wazalendo! Bado walioko nyuma kule. ACT Wazalendo! Usha Tanga! Safari! Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Mewaona wenye nchi.
Cha watu tumekizindua, tumekizindua, tumekizindua. Kisihusudike, kisihusudike na macho ya watu jamani.
Ndugu makamu mwenyekiti wa chama, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wetu, mzee wetu, mwenyekiti wetu mstaafu Babduni, ndugu wenye viti wa mikoa yote ya kichama, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu ndugu Mazrui, ndugu viongozi wetu wa ngome, ndugu viongozi wetu mbalimbali, mama yetu, mzee wetu, mlezi wetu, Mama Zainabu Ali Haji Pandu, ndugu viongozi wengine wote, ndugu wanachama wenzangu tuliofika hapa nyote kwa pamoja, asalamu alaikum. Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeshamshukuru, tumeomba na dua, lakini tuendelee kumshukuru kwa fadhila zake hizi. Tumefika hapa kwa fadhila zake, lakini tumefika hapa kwa fadhila yake kubwa ya kuendelea kuziunganisha nyoyo zetu. Tumshukuru sana kwa hilo. La pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru na nyote viongozi walioandaa hili, niwashukuru na nyinyi kwa mahudhurio yenu makubwa ya kiasi hichi. Leo siku ya machumi, lakini tumeanza shughuli zetu zote, tumekuja kutekeleza, kutimiza jambo letu. Siku nyingine watu hulala na viatu mguuni, lakini na wasiwasi leo watalala na pempas. Na wasiwasi maana nafasi ya kwenda ukirudi haipo, inabidi mtu afunge tu, atafute za wakubwa zile afunge, maana utakwenda mara ngapi eh?
Yote hii ni kazi yenu. Ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu walitangulia kuzungumza. Mimi sipendi niyatoe ladha yale yaliyotuzungumzia hapa makamu mwenyekiti wa timu yetu ya ushindi, mjumbe wa kamati kuu, ndugu Mansuri. Natamani muondoke nayo yale yatufikirishe, iwe ni silaha yetu, iwe ni nyenzo yetu nyingine katika safari yetu hii. Lakini na wajibu, maana wanasema anayependwa na yeye na anayeaminiwa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio maana nataka niseme leo mambo mawili tu, kwa sababu ipo siku yake, inshallah zipo siku huko tutakwenda kusema, lakini leo ni kutanabahishana kwamba jamani, safari ishafika. Jamani, tunaanza safari. Ndio maana inabidi nizungumze. La kwanza ni shukurani, waendelea kuwashukuru ndugu zangu kwa ulezi wenu, kwa mapenzi yenu na kwa kunishika mkono leo mkanipa heshima hii kubwa. Leo nasimama mbele yenu ni kwa sababu yenu, si kwa uhodari wangu hata kidogo. Leo kwangu mimi naanza safari, inaendelea, lakini kila hatua ni mwanzo mwingine wa safari. Tunapanda kidaraja kwa kidaraja. Inshallah Oktoba, inshallah Oktoba, safari tulioienda kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu atatujalia tutakwenda kuihitimisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu tumemuomba siku nyingi. Mwenyezi Mungu kazikusanya dua. Ukimuomba Mwenyezi Mungu dua haipotei, ina wakati wake, na mimi ninaiona kwamba wakati wake umefika. Kwangu mimi, ndugu zangu, nakwenda kuanza safari inshallah pamoja na nyinyi wenzangu, safari ya Wazanzibari, kile walichokiwekeza kwangu kwa muda mrefu, basi waanze kwenda kuvuna matunda yake. Mimi ninaamini lakini Mwenyezi Mungu alitujalia, maana ukitizama haingii akilini, haifikiriki. Kaondoka Maalim, eti nimekuja mimi. Tukae tufikiri, maana kwenye tafakuri ndio kwenye ubinadamu, kwenye tafakuri ndio kwenye imani, kwenye tafakuri ndio kwenye dini. Utamjua Mungu ukitafakari. Kama huna tafakuri ndio hasara. Kwa hivyo na mimi naomba tutafakari hili, tunafanana wapi? Maana sikupata kimo, sikupata sharafu yake, sikupata maarifa yake, na la mwisho hata ndevu mimi sikupata. Lakini yote pamoja na yote hayo, leo niko mbele yenu badala ya mzee wetu. Sema kwamba wewe tunakukabidhi kijiti hichi na mmenikabidhi kwa mapenzi makubwa, maana sisi tofauti na wenzetu. Kugombea tulikuacha miezi 3 sijui 4.
Mkasema ushachukua fomu, hakuna atakayechukua fomu mwingine. Wenzetu amepapatua huko, piga kabari, piga mwereka, mpaka leo wanaendelea, wanauogopa mpini.
Makamu wa kwanza leo ametufikia, Othman kapendeza, sote twamshuhudia, ziara kuendeleza, wanachama kumjua, Micharani tunasema karibu mheshimiwa.
Maana yake ule sio mpina, ule mpini, wanauogopa. Kweli si kweli? Na hapa watizame tu nyuso zao, wanaogopa kweli kweli, lakini wanajua kwamba lingoti chuma, bendera chuma. Kwa hivyo la kwanza kwangu mimi ni shukurani kwenu nyinyi kwa imani hiyo, kwenu nyinyi kwa malezi, kwenu nyinyi kwa kuniongoza mpaka nikafika hapa. Kila mmoja wenu katoa mchango wake. Lakini washukuru pia Wazanzibari wenzangu wote walionisomesha. Na mimi nimebahatika, nimesoma skuli tatu Pemba, nikasoma skuli tatu Unguja. Naam, nimesoma Jadida, nimesoma Miti Ulaya, nikasoma Pandani, na hapa nikasoma Migombani, nikasoma Benbela, nikasoma Taasisi. Walionisomesha ni wa hapa hapa, ndio nasema waliwekeza. Sasa ni wakati wa kuvuna matunda ya uwekezaji wao. Lakini nimemaliza kusoma Unguja, wakasema tunakupeleka sasa tukakunoe zaidi, kwa pesa zao, kwa jasho zao. Wakanipeleka Dar es Salaam chuo kikuu, wakanipeleka London chuo kikuu, wakanipeleka Torino Italy chuo kikuu. Siku nakwenda kumwaga Rais Karume na kwenda Italy kusoma, akanambia kuna lolote unalotaka tukusaidie ili ukasome kwa amani ufanikiwe, nenda kaniandikie. Na nikaenda kumwandikia na hakurudi nyuma, niliyoomba yote akanipa. Niliwaambia pale Kisonge, niliwaambia Kisonge pale kwamba mimi nashukuru nimepita katika malezi, nimepita katika makuzi ya kuitumikia nchi yetu mikononi mwa watu ambao wanaifahamu nchi yetu, tena wa amu zote, waliojua kabla wakati wa ukoloni, waliojua tokea wakati wa mapinduzi. Maana niliwaambia mwaka 61 tuna polisi 707. Leo ndio Wazanzibari ndio hawajui kuendesha polisi toka 1908 hawajui. Eti jamani, mambo tukisema nyie mnafikiri kama hawa hawaipati, mwisho wao mwaka huu inshallah. Sasa hivi wako bizi, leo wako wanapanga meli, kesho kuwapeleka askari Pemba.
Kweli wakapiga watu.
Tunaambia pelekeni, kajazeni, kaongezeni, mnaondoka, mnaondoka. Huwezi kumfanyia binadamu hivi. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachowaomba mimi, la kwanza, sisi tumepewa dhamana chama hichi, Wenzetu hao walioko CCM wanatutegemea sisi, tusiwaangushe, tusiwaangushe. Wafateni, watawaambia kama tuko pamoja katika safari hii.
Wapo kweli.
Usiseme yule CCM.
Kweli.
Wako kweli.
Wapo.
Eh? Na hao ingekuwa tunakwenda tukawafanyia uchunguzi wa DNA ungejua kama hao sio CCM. Ndugu zetu, tuna kazi. Tumetoka kwenye hizi chaguzi, kuna wengine wao, sisi tunakwenda mbele, wao bado wana hadithi ya jana. Kila mgombea tuliomteremsha tumeteremsha kwa maslahi ya chama chetu, kwa maslahi ya wananchi, kwa maslahi ya nchi yetu ya Zanzibar. Hakuna aliyebebwa, hakuna aliyepigwa mbeleko. Maamuzi yamefanywa kwa uadilifu, eh? Lakini kama kuna mtu ana lake, kuna mtu ulibeba jambo, wewe tokea mwanzo hukuwa na tohara kwenye ibada hii ya kutafuta nchi, ulikuwa umo tu, eh? Wapiga rakaa lakini huna udhu. Sisi hatutafuti mtu nafasi. Mmeaona kwa wenzetu vikosi, aibu, fedheha, vikosi vinakwenda kupiga kura kwenye chaguzi za ndani ya chama. Hamyajui kumbe? Hata kuyasikia hamjasikia? Mmeaona, eh? Kwa hivyo mimi ninachosema ndugu zangu, niwaombe tusiwaangushe Wazanzibari. Ndugu zangu, niwaombe wale walioponyokwa na udhu wende wakatie udhu, tuendelee na ibada hii. Jamaa, mnanifahamu? Lakini mmenifahamu? Si wako wenzetu udhu umewaponyoka? Nawaambiaje? Wakatie udhu, tuendelee na safari. Safari hii nataka kuwe tohara, na si tohara ni tohara ya moyo wako. Umefahamiana? Kwa hivyo mimi niwaombe la kwanza hilo, sisi tunakwenda kujipanga kwa uchaguzi. Haya yote wanayofanya hakuna ambalo sisi hatulijui, kwa sababu Wazanzibari wamechoka, watu wamechoka. La pili, ndugu zangu, kuachwa roho mali ikatwawa ni rehema za Mwenyezi Mungu. Akipenda sana kuhadithia yaliyotokea kwa una rais wa nchi akaondolewa bila ya ridhaa ya wenyewe, bila wenyewe kujua, kisha akaishia kufungwa na aliyoingia nao katika muungano. Hayo madhila makubwa sana. Tunawaambia, nimepata bahati hiyo, nimelelewa kwenye taaluma na kina marehemu mzee Idi Pandu, Mungu amrahamu, na mzee Hamidi Mahmudu, kina mzee Dorado, akina mzee Dahoma, kina mzee Khalil Mirza, wote hao kila mmoja kwa nafasi yake. Nikaja kwenye utumishi, wengi tokea kina Jafari Mfaume, Maalim Jafari, Maburuki Jabu, Juma Khiari, kina wengine kina Maalim Faisal Mbamba, lakini ofisini pale kina Topiwala, kina mzee marehemu Ahmed Jae, wengi wengi wengi, orodha ndefu.
Lakini walinifunza kuijua nchi yetu, kuujua uzalendo, kuujua uadilifu wa kuitumikia nchi. Hawa wote kina mzee Abdurahman Rashid kaitembea kwa mguu Pemba na Unguja yote akiwa afisa wa kilimo, kwa uadilifu, kwa juhudi, hakuna kipembe alichokuwa hakijui. Kaondoka, sote tunajua alikuwa na maisha ya kawaida, lakini alikuwa na fursa ya kulimbikizia kila kitu. Hawa ndio walimu wangu na niliishi nao kwa mapenzi makubwa. Kina mzee Nasoro Khatibu, nimekaa naye kwenye bodi ya mapato miaka 6. Hakuwahi kusema niletee chochote nikupunguzie kodi, maana ndio alikuwa kamishna wa mwanzo wa ZRB. Waliitumikia nchi hii kwa uadilifu mkubwa, kwa mapenzi makubwa. Ndugu zangu, asiyekujua hakuthamini. Asiyekujua hakuthamini. Na kuna watu hawaijui hii Zanzibar. Kuna watu hii Zanzibar hawaijui. Ndio maana kwake yeye ukisema tumekuja, ikishakujengwa pahala pengine anaona kwamba hapo ndio yameisha. Jamani, sisi ndo nasema wazee wetu walibahatika, tulibahatika. Mimi nimepelekwa kwenda kusoma, nimepelekwa kwenda kusoma chuo kikuu kimeanzishwa toke 1440 Torino. Kipo pale pale, majengo yale yale wameongeza. Nimepelekwa kwenda kusoma chuo kikuu cha London, kimeanzishwa 1836. Kipo pale pale katikati ya mji, haikuambiwa kwamba we sasa chuo hichi, kwa sababu ndio alama. Sisi leo Lumumba unaambiwa hapana, ile ndio taa ya elimu kwa Zanzibar. Alama yake si kuwepo jina, ni pamoja na historia yake. Chuo cha ualimu Nkrumah unaambiwa kimepelekwa Mfenesini. Asiyekujua hakuthamini. Na ile ndio katika taa, ndio alama za Zanzibar kwamba hii nchi ilikuwa mbali katika elimu. Leo kuna nani shehe mkubwa alikuwa hakusoma Muslim Academy Zanzibar? Kuna nani mnamjua? Mamufti, mashehe wote. Sasa tunachosema kwamba nimefundishwa, nimejifunza uzalendo wa nchi hii ni pamoja na kuheshimu, pamoja na kuthamini alama zake, historia yake, historia ya watu wake. Leo tunafika pahala mtu ananyanyasika katika nchi hii. Kuna mtu kapewa biashara, kapewa pahala nani, miaka na miaka yuko hapa, leo anaishi kama mgeni hapa. Mgeni aliyopewa pahala afanye biashara, anamwagia maji ndani ya nyumba yake.
Kweli.
Yanatokea huu huu mji mkongwe, wengine ni mashahidi, sio mbali na hapa. Hii aibu, lakini haikutokea kwa bahati mbaya. Asiyekujua hakuthamini. Ni wakati wanaoijua Zanzibar wakatumikia, tukaonesha njia, nchi tukairudisha katika reli yake, tupate kwenda mbele inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia. Sisi tutafanya uchaguzi 2030, sio Oktoba. Tutakwenda kufanya uchaguzi Januari kwa mara ya kwanza.
Watu wakifanya uchaguzi wa kweli, tutakuja kuyaeleza. Leo nawaambia tu, leo hii ni dibaji, leo sio siku yake. Kwa hivyo ninachosema cha kwanza ni washukuru sana wenzangu wote Wazanzibari, walimu wetu waliotufundisha mapenzi ya nchi hii, waliotufundisha namna serikali inaendeshwaje, sio shaghala baghala ya sasa hivi. Unajiuliza, mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa chama wa mkoa au ndio nani? Katiba inasema yeye ni mtumishi wa umma, na mkitaka kuona, mwezi wa Aprili mwaka huu ilipitishwa sheria ya viongozi wa siasa mafao yao. Hili nalisema hadharani. Mimi nikauliza, mbona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawamo? Nikaambiwa si watumishi wa siasa. Najua kutumwa tu, ndo watu wanaosema watu wanakula noti, wanapwara babendi na wanaona wamepata. Si angalau wengewatia kwenye hiyo sheria, hawamo. Leo na katibu mkuu mchana kweupe, aibu, fedheha. Lakini yote msifikiri kwamba anatokea kwa bahati mbaya. Mfamaji hushika maji, mfamaji, usifikiri wanafanya kwa kutokujua, lakini ndio waliobakia nao. Tumefika pahala leo watu na heshima zao, watu na taaluma zao. Masikini, usifikiri hao makatibu wakuu wanataka, msifikiri hao wakurugenzi wanataka. Wengine wanaingizwa kwa sababu tu kwamba hawana uwezo, wamewekwa wafanye yale. Mwenye uwezo wake hawezi kukubali kuvunja maadili ya kazi yake. Tumepita umo umo sisi, lakini utatafuta mtu hana uwezo, unamtumia kama kikaragosi, utakachomwambia atafanya. Lakini leo tumefika pahala majaji wanazikimbia kesi za serikali, na wakipelekewa wanarudisha, wakitaka, na iko siku tutakuja kuzitaja sasa katika hiyo mishipa tutakayoipasua, basi ni pamoja na hayo. Sasa ndugu zangu, ninachotaka kusema ni kwamba tuna kazi, na hili ndio la pili baada ya shukurani hizo za dhati kabisa. Bahati mbaya sina maneno mazuri ya kuzieleza hasa jinsi nilivyo nazo katika moyo wangu. Lakini la pili,
Na shida zetu tutafute ndani, zaidi nyumbani kila siku tafahamu viongozi ndo nalo kumecha tuelewane. Yupi nani mwenye maana thamani haya maji ajitokeze atueleze yake yaseme. Begi tunageuka kwanza, tukakaza,
Raha kweli kweli ACT jamani, raha si raha, raha kweli kweli. Leo tumeshiba mchuzi kabla ya wali, kwa hivyo sitaki mvibiwe, acheni nimalize. Ndugu zangu, la pili, niliulizwa pale Tume ya Uchaguzi na mwandishi mmoja, vipi kuhusu kura ya siku mbili? Sisi tunaita wizi wa mapema. Sisi tunachosema, sheria ya kijinga nayo hufanyiwa ujinga tu.
Sheria ya kijinga nayo hufanyiwa Sikilizeni ndugu zangu, Baraza la Wawakilishi niliwaambia pale lina uwezo wa kupitisha sheria ikasema sote kesho tuvae shati nyekundu nchi nzima. Ina uwezo huo? Haina? Ikapitisha sheria namna hiyo, si ndio? Nitaitekeleza. Kwa nini? Sheria ya kijinga. Kwa sababu gani? Sheria ya kijinga. Kuna sheria huwa ya kijinga, wenyewe wazungu wanaita absurd law, kituko. Maana sheria iliyokuwa haina kichwa, haina miguu. Sisi uchaguzi tunakwenda kuweka kiongozi wa nchi, nchi hii tukufu atuongoze, alafu ndio kutuwekea mambo ya kijinga, tumpate kwa njia za kijinga, kwa njia za kijahili. Jamani, mtakubali? Mtakubali tumpate rais atuongoze? Ndio tunayaona sasa, kwa sababu kapatikana kwa sheria ya kijinga. Umesikia wapi wewe urais ukaibiwa? Sasa ukishakuiba urais, nchi itabakia nini?
Wezi tu.
Na
Wizi tu, wizi tu.
Sasa sheria hii maana yake inaenda kuhalalisha urais uibiwe. Sisi hatutokubali tena rais mwizi aliyepatikana kwa wizi. Aliyepatikana kwa njia za ghilba za wizi hatutokubali tena, na hatutokubali kwa sababu mzee wetu hapo kamaliza kuwaonesha ustaarabu, na ndio aliotufunza na sisi uungwana wa hali ya juu aliyofanyiwa. Jamani, nyewe fikirieni, 2020 kuna mtu gani? Mimi nasema sijui katika hao masahaba, sijui labda pengine, lakini si jambo la kawaida kwa binadamu wa kawaida akabeba yale.
Kweli.
Ulitegemea aliyefanyiwa yale awe muungwana, angalau kusema "Ah, huyu mzee," kama anavyosema Mansuri siku zote, anasema sijawahi kuona mimi mtu muungwana, kwa sababu naye mwenyewe ni muungwana. Uungwana utauona kama na wewe ni muungwana. Kama si muungwana utauona wapi? Kwanza utajua kutofautisha baina ya uungwana na ujahili. Umesha wa 21 umemnyang'anya majimbo 23, viongozi wenzake umewavunja vunja, wazee, watu wasiokuwa wote. Jukumu lile lilikuwa la mzee wetu kama kiongozi, yeye mwenyewe kachukuliwa kama vile labda kibaka na watoto wadogo wanaoitwa polisi. Yote kayabeba, maarifa yake, utu uzima wake na haiba yake, leo kwenda kukubali. Maana Ibilisi anamjua Mungu, hata Ibilisi anawakimbia. Wewe ufanyiwe ungwana wote huo, ulipe khiana kiasi hicho, Ibilisi asikukimbie? Tumekwenda uchaguzi Mtambwe, hata moja lokubaliana na mtu mzima yule, halafu anategemea mtu anajipanga, sijui tafuta vikosi wawe ndio returning officer. Sisi tunasema kamchukue katibu mkuu wa CCM aje awe returning officer, kawachukue wenye viti wote wa CCM waje wawe ndio wasimamizi wa uchaguzi. Mnakwenda mwaka huu inshallah. Na hawaendi kwa sababu ya uhodari wetu, watakwenda kwa nia zetu.
Walizozisaliti, walizozifanyia khiana. Wataondoka kwa sababu ya khiana waliomfanyia Maalim Seif. Wataondoka kwa sababu wamemthibitishia, wamemuonesha, wametuonesha, wamemuonesha Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio uwezo wao wote, hawa si watu wa kuongoza wenzao.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ninachosema, wanasema ndio, lakini ndio sharia. Hapa naambia mwaka 70 ilitungwa sheria namba 9 mwaka 70, ikarekebishwa mwaka 71. Huwezi ukanunua dhahabu hapa kwetu, huwezi ukanunua fedha mpaka upate kibali cha serikali. Leo tunafanya hivyo? Sheria ile ipo, haijafutwa, lakini imepitwa na wakati. Kwa wakati huu inakuwa ni sheria tena haina. Mwaka 73 ikapitishwa sheria namba 1 ya kulinda utamaduni. Kama sheria ile itatekelezwa, sote pamoja na polisi tutakuwa wakosa, kwa sababu tutakuwa tumevunja sheria ile, tutakuwa hatukuvaa kwa mujibu wa ile sheria inavyosema. Sheria ile ipo, haijafutwa, inatekelezwa. Afrika Kusini kuna mwandishi, mtu wa habari mmoja maarufu anaitwa Trevor Noah. Vijana mtafuteni. Nadhani wako wanaomfahamu. Trevor Noah, Trevor Noah. Si comedian hasa, wewe unamjua. Trevor Noah baba yake yeye ni mtu wa Afrika Kusini. Sasa hivi ni mtu comedian mmoja maarufu sana Marekani. Kaandika kitabu chake kinaitwa Born a Crime. Born a Crime. Maana yake kazaliwa kwa uhalifuni. Kuzaliwa kwake yeye ni uhalifu. Sijui mnamfahamu? Yaani ile kuzaliwa kwake yeye ni uhalifu. Kwa nini? Kwa sababu Afrika Kusini walikuwa na sheria, mtu mweusi na mweupe hawezi kuoana.
Kweli.
Na sio hawezi kuoana tu, hata kuchubua ilikuwa hairuhusiwi. Hiyo ya huko pembeni pembeni pia ilikuwa hairuhusiwi. Sasa yeye anasema kwenye kitabu chake kwamba unajua wewe Waswisi kwa kupenda chocolate. Kamuona mama akikosa yule, akasema chocolate hii haiwezi kunipita. Akala. Kazaliwa Trevor Noah. Kwa wakati ule ilikuwa kosa la jinai yeye kuzaliwa kwake, lakini anasema hii ilikuwa ndio katika hizo sheria za kipumbavu, kwa sababu huwezi kuitekeleza, haiwezekani. Ikabakia sheria ipo, lakini chokoleti kama yeye wapo wazungu wakila chocolate na chocolate nao wakila cheese vile vile. Mnanifahamu nadhani? Mnanifahamu? Chocolate nao wakawa wanapenda cheese na cheese wakapenda chocolate, mambo akaendelea. Ndio maana leo tuna machotara wengi na sheria yao iliyokuwepo, kwa sababu ilikuwa sheria ya kipumbavu, ya kijinga. Sasa na sisi tunasema sheria ambayo sisi tunawauliza jambo moja tu watujibu. Hawa watakaopiga kura siku ya kwanza, siku ya pili hawendi kupiga kura. Mwaka 2020 walikwenda kupiga kura 54,000 kitu huko. Aibu, fedheha. Watu 54,000 eti ndio waliokuwa wakisimamia uchaguzi ya wapiga kura 500,000. Yaani kwa hesabu hiyo Kama leo bara watataka kuweka na wao utaratibu kama huo, itabidi watu 3,700,000 wende wakapige kura, wawe ndio wasimamizi wa uchaguzi. Nchi hii tunajua sisi polisi wangapi, tunajua vikosi wangapi, hawa wasimamizi wa uchaguzi tunajua wangapi, haifiki hata 10% ya hiyo idadi ilo kwenda. Sasa huu ni uchochoro wa wizi. Kwa hivyo sisi tunachosema, kama kuna watu watakwenda kupiga kura siku ya kwanza, maana ndio hoja iliyotolewa, au sivyo? Kwamba hawa maana yake wanakwenda kupiga kura ili siku ya pili wapate kusimamia uchaguzi. Sasa kama hawa na siku ya pili watakwenda kupiga tena kura, tutawasindikiza siku ya kwanza, tutawasindikiza na siku ya pili. Tutawaachia wakapige kura? Si walituua 21, 2020, mwaka huu wakatayarishe mifuko ya plastiki, manake masanduku tunajua hawezi kuyatengeneza, lakini hatuwezi kupata kiongozi wa nchi, viongozi wa nchi kwa njia ya kijinga namna hii, kwa njia ya wizi. Hii ndio kazi ambayo tutoke hapa tuende tukajipange. Tunaondoka hapa na kazi ngapi? Mbili. Ya kwanza, twende tukashajiishane, tuwafate wenzetu, tujipange kwa ajili ya kupiga kura. Tunakubaliana hilo? Tunakubaliana? Hebu tunyoshe mkono. La pili, tunawaambia, hii Bonne Cry, hii sheria ya kijinga namna hii, tunatoka hapa tutakwenda kupambana nayo kisawasawa. Tutakwenda kupambana nayo kisawasawa. Tuliposema hakuna kura siku mbili, we meant it. Tulikusudia na tutawaonesha kwamba tumekusudia kwenye nchi hii. Hatuwezi kukubali kufanyiwa ujinga wa namna hii.